Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kina mama lishe na kina baba lishe pale Temeke wanakaribia kufilisika toka tatizo la bei ya sukari kupanda lilipoanza. Hawakushawishika kupandisha bei ya vyakula wanavyouza kwa sababu walitegemea tatizo hili la sukari litakuwa ni la muda mfupi. Lakini mpaka leo hawajui ni lini tatizo hili litakwisha. Je, Mheshimiwa Waziri, huoni kwamba kuna umuhimu wa wewe kila siku kutoa status update ya sukari hapa nchini tunapoingia hapa bungeni?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mtolea mbunge wangu wa Temeke kama ifuatavyo. Kwanza niwashukuru akina mama lishe kwa kuwa watumishi wa Mungu, hawana uruka ya kutafuta faida, wanatoa huduma, watafurahi duniani na mbinguni. Swali lake la msingi ni kwamba Mwijage nitoe status ya sukari kila siku. Nakubali, kabla hatujaahirisha mchana huu nitatoa status ya mgao wa sukari kwa nchi nzima.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la fupi la nyongeza.